Sikiliza Mzulu, mimi ndo Nyomokela wa sita mwenye sura ya sita mstari wa sita hadi wa sita. Na unasema heri wote wenye sura ya sita hawatauona ufalme wa sita, kwa sababu wamesita kuchukua sita wakaongeza na sita ikawa 66, wakatoa sita ikabaki sita, lakini wao wana sita sita, kuchukua sita kuunda sura ya sita. Ukinipa moja nakupa sita, hata ukinipa sita nakupa 16, au wewe una sita sita.
Nyomokela, hata kama na sura sita, mimi nitakupa sura tano. Mara nakuona una homa ya manjano na nitakufanya kitu kibaya sana, maana naona unazidi kunifuatilia katika maisha yangu.
Sikiliza Mzulu, unapiga kelele kama nyenyele ikicheza segele kwa mchuzi wa tembele. Huwezi kunifanya kitu chochote, huwezi Mzulu. Pu!
Hii mwoneni huyu eti anasema siwezi kufanya kitu. Sasa nakuonesha watu wote wajue kwa mimi ni nani, na watu watakuwa ni mwanzo wa mwisho kuniheshimu, itakuwa ni mwanzo kuniheshimu. Maana nakuona wewe mtoto mdogo unanengeneka nengeneka sana kama kijambio cha kuku.
Mzuru,
Huyu naye kapata nini hapa? Anapenda sana kufuatilia maisha ya watu. Shobo tu.
hivi wewe si mtu mzima wewe? Hivi kwa akili yako na umri uliokuwa nayo pa kufanya hivyo vitendo kweli? Yaani umeacha kwenda kufuatana na mkuu kule kwenye uwanja wa moto, unakuja kazi ya kugombana gombana na mwenzio. Kutokana na kitu chako hakina akili, na ndio maana hata mwenzio hakuzidi vyeo.
Afadhali uongee wewe kiazi, nikiongea mimi muogo naonekana na mzizi katikati. Amezidi.
Kwa hizo tabia zako na kwa kuhakikishia utapata adhabu kali sana.
Hebu kelele muone kwanza. Wewe na huyu nani asiyejua kama ninyi mnautwa madaraka? Sasa kwa taarifa yenu, kuanzia leo hii nitafanya kampeni ili nyinyi wote wawili muwe chini yangu.
Unajidanganya Mzuru. Na kwa taarifa yako kuna adhabu kali sana inaandaliwa juu yako.
Kwa hilo unajambia kwenye maji, maana ukijambia kwenye maji vipofu vinarukaruka juu. Wa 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 wa, tena chake vinapasuka tu pwa pwa. Kelele za chura hazishindwi tembo kunywa maji.
Ni bora tu tufanye hivyo, amani itokee.
Sababu hakuna jinsi na ndio inavyotakiwa.
Sikiliza nikwambie, huyu ndio anafanya misiba itokee. Alafu ukimuona kama ana nguvu za giza, shetani wa macho matatu na miguu saba.
Ni bora afukuzwe kijiji hiki kabla hajasababisha laana.
Kweli mimi kijiji tayari nishakichoka. Haya matukio ya ajabu ajabu kila siku tumekuwa tulali usiku. Yaani hiki kijiji tayari kishakuwa na laana.
Kweli kabisa. Kim ndiye anataka haya yote. Tusipomchukulia hatua tutakufa.
Tusipofanya hivyo, yaani hakuna mtu yote atakayebaki hapa katika kijiji. Lazima tuwe makini kwa hili. Au unasemaje Saidi? Mbona upo kimya?
Hivi muna akili wote nyinyi? Nakuulizeni, muna akili? Kumbukeni alikuwa anamsaidia dada yake. Mnaonaje tungempa nafasi tena?
Tumpe nafasi gani? Eh? Kama akishakuwepo pepo, limeshakuwa pepo. Na hiki kijiji tayari kishaangamia. Na tayari kishaharibika kabisa.
Kim, kila kizazi kilicholaaniwa kimekimbia kivuli hiki, lakini sasa lazima uvunje laana hii wewe mwenyewe.
Sawa baba mchungaji, nipo tayari, ila nifundishe jinsi ya kusimama.
Kim, hautopigana peke yako, bali kwa roho iliyo ndani yako. Na sio hayo tu, hata maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nawaahidi nitawaokoa, lakini hii kazi sitaweza kuifanya peke yangu. Lazima niwaokoe, maana ni jukumu langu.
Nakwambiaje? Timu huko, yani wewe utatujua sisi ni akina nani? Timu. Yaani nakwambiaje? Sio tumeuchoka. Yaani hapa leo kutakuja kuchimbika. Wewe si unajikuta wewe ndio mchawi wa kijiji. Yaani leo
atoke humo ndani. Tumetoka sie. Atoke humo ndani.
Ndio atoke. Atoke. Yaani hapa tunataka atoke ili mradi tumuonyeshe. Maana tumemtoka sana hapa. Atoke.
Sikiliza tukwambia wewe mama, sijui shangazi, sijui nani.
Hatutishiwi machozi. Au mnasemaje?
Ndio hivyo hivyo hivyo.
Tunachomtaka hapa Kimu haja hapa. Tushachoka uchawi kwenye kijiji chetu.
Tushakuchoka nakwambia, yani wewe na familia yako yote tushawachoka.
Kama ni damu ichukue ya kwangu, lakini sio mwanangu.
Unasemaje wewe? Na wewe pia upo katika laana. Na hiyo familia yako yote ipo katika laana. Sawa? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe na familia yako yote ndio sababu ya ubaya. Sawa? Unajifanya unalia eh? Nakwambia unajifanya unalia, tukuone huruma. Tunamtaka ukimu. Au nyinyi mnasemaje?
Tunamtaka aje tutoe moto, tunamtaka.
Hapa. Asitutishie machozi hapa. Tunamtaka Kimu haje hapa. Tushachoka uchawi.
Na machozi ya unafiki hatutaki. Toa huyo mchawi ndani. Leo mwisho wa uchawi ni hapa.
Sasa imefikia watoto kulihukumu mimi.
Kwani wewe nani?
Hii sio sawa, sio sawa. Kinachotakiwa mimi na nyinyi tupambane ili tatizo liishe, na siku nilaumu.
Sio sawa eh? Sasa sisi tunataka tukuonesha usawa sasa. Tunamtaka ukimu aje hapa tuje kumuonesha na sisi tumetoka hizo tabia zake. Tunataka leo tumchome moto hapa hadharani. Kila mtu ashuhudie.
Hapa hapa.
Hivi nyinyi watu gani? Mnakosa hata chembe ya huruma?
Ndio. Atoke.
Ndani.
Atoke.
Usijifanye unajua kulia sana. Atoke hapa.
Toa huyo mchawi humo ndani.